Diamond Platnumz anazidi kuvutiwa na binti yake Tiffah. Hakika pia hata ukimtazama Tiffah kwa sasa hivi ni anakuwa kweli kweli. Kuna mmoja kwenye comments nimeona na comment anasema, jamani Tiffah hata vinono vishaanza kutokeza tokeza. Ni kama juzi tu hivi unaweza ukahisi kama ndo alizaliwa huyo mtoto, lakini kwa sasa yani wewe ndo anakufanya hata ukiingia Instagram mtu wa kwanza kumfuatilia mambo anayoyafanya ni yeye. Tiffah watu wengi sana wanamtafsiri kwamba ni upcoming star, stylish, lakini vile vile celebrity ambaye hata huko baadaye anaweza kampita hata baba yake na mama yake kwa vitu vingi sana, kwa sababu ya talents ambazo tunazidi kumuona yuko nazo, lakini vile vile hata IQ yake binti huyo. Hayo yote yametokana na posti ambayo Tiffah imeonekana kwenye peji yake ya Instagram siku ya leo, Ijumaa ya leo, ambayo kiuhalisia tunajua ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya mfungo wa Ramadhan. Licha ya kwamba watu wengi sana walikuwa wanatamani pengine kumuona Diamond Platnumz akipata hata siku moja ya kupata iftari pamoja na familia yake kule South Africa, kwa sababu hata Zari amejitahidi kweli kweli kuwalea watoto wake katika misingi fulani hivi ya kidini. Hata katika kipindi hiki kama umemfuatilia Zari, kuna baadhi ya vitu ambavyo ameshindwa kabisa kuendeleza kuvi-entertain ili kupisha mwezi mtukufu, lakini vile vile hata kwenye mavazi kwa watoto wake. Kila posti ya mwezi wa Ramadhan watoto wake wamevaa pengine kanzu Nillan amevaa, lakini ukimwangalia Tiffah amevaa baibui na juba, amejifunga vizuri kabisa, ushungi wake, yani ni binti wa Kiislamu kabisa kabisa. Sasa kuna posti ambayo imeonekana hapa, ni posti mbili ambazo leo hii kwenye page ya Tiffah zimeonekana. Kuna moja ambayo Tiffah anacheza na Nillan hapa, watu wameweza kucomment, lakini kuna hii moja ambayo Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia kabisa na kujikuta na yeye akiweka comment hapa na kimtafsiri binti yake kama Miss Dunia. Pengine ana ndoto za binti yake kuwa kugombea umisi huko baadaye, yani Miss Tanzania, lakini baadaye aweze kuwa Miss World kwa hiki ambacho amekiandika. Na mtu akikutafsiri hivyo jua kwamba, ama akikuita hivyo jua kwamba una thamani kubwa sana. Yani mtu ambaye tayari umeshavaa taji la umisi dunia, bana, Miss Universe. Yani kuna namna fulani hivi amekuheshimisha. Licha ya upendo ambao tunaufahamu Diamond Platnumz yuko nao kwa watoto wake, lakini kwa Tiffah ni kama umezidi hivi. Lakini pia Tiffah ukijaribu kumtazama hapa, mimi najaribu kumzoom, jamani, unaiona sura ya Diamond hapa, unaiona sura ya Mama Dangote hapa, yani ndio maana pengine huyu binti anapendwa. Lakini kwa upande wa Nil na kwa upande wa Nillan pia watu wengi sana walikuwa wanamsema yule mtoto, walikuwa wanamsema Zari, lakini sasa hivi naye kadri anavyozidi kukua sura inarudi kule Tandale. Sasa kilichotokea ni kipi? Nikianza na hii post ambayo Diamond Platnumz ame comment yeye mwenyewe, alafu nirudi kwenye ile posti ambayo Tiffah na Nillan walikuwa wakicheza. Una comment kule nazo za kufurahisha kweli kweli, namna ambavyo watoto hao wanavyocheza na kadhalika. Sasa hii posti yeye Tiffah aliandika tu Jumaa Mubaraka from me binti Nasibu. Yani aliandika hivyo kwamba Jumaa Mubaraka from me binti Nasibu. Alafu kilichotokea huku ni kwamba Diamond Platnumz alikuja hapa kucomment akaandika my Miss World. Yani Miss wangu wa dunia, kaeka crown pale ya Miss, lakini vile vile aliweza kucomment na maua maua makopa kama yote. Replies ni nyingi, kama huyo alimwambia haujui, lakini mwingine alicomment akasema yani ni Simba la Maa. Mwingine alicomment akasema she is a star girl, you are blessed. Anamwambia Diamond Platnumz umebarikiwa kwa sababu huyu mtoto bana kuna ustaa ndani yake. Mwingine alimwambia Diamond na kuomba ufuge bonge la bulldog, anamwambia ni bufuga mbwa mkali, sababu kunapoelekea Tiffah huyo alo atakimbiza wanaume kweli kweli. Lakini mwingine akamwambia Diamond Platnumz hiyo ni roho yako, yani roho yake ni Tiffah. Mwingine akamwambia Diamond soon utaanza kukimbizana na vijana wakimfukuzia Tiffah. Lakini mwingine akamwambia Diamond naam umekuza Chief Kongole. Lakini mwingine akamwambia, pakaweka pale akacomment akaandika Dangote. Mwingine akaweka vikopa na vifaa kama vyote, huku wengine wakiendelea kucomment kama huyo aliandika, ila huyo binti kuna namna anafanana na yule kakake wa pili na watatu. Yaani kwamba Tiffah kuna namna anafanana na wale watoto wengine wa Zari wale wakubwa ambao wamezaa na Ivan. Of course mfanano upo kwa sababu wote wameshare mama. Kwa hiyo usitegemee kwamba hawa watoto watafanana tu na Diamond, hapana, hata mama pia, ambapo Zari pia kuna viashiria amefanana pia na wale watoto wake wengine. Mwingine alicomment akaandika binti Nasibu, mwingine alicomment baya langu la Idi umeshavaa, yani mtoto tayari ameshavaa baya hata kabla siku ya Idi. Mwingine alicomment akasema wa one and only Dada T. Mwingine akaandika Daddy Heartbeat, mwingine akaandika binti Nasibu. Mwingine alicomment hapa akaandika you look like your auntie Esma Platnumz. Huyu hapa amecomment kwamba anafanana kama Esma, tena sio bibi wala sio mama wala sio baba. Kwa kila mmoja kuna namna anavyomtafsiri Tiffah, namna ambavyo mfanano, lakini kanavyozidi kuwa karembo, ka cute, kakubwa kubwa, ndicho kitu ambacho kinamfurahisha Diamond Platnumz kuona namna ambavyo binti yake anazidi kukua. My Miss World ameandika hivyo miss wake. Lakini ukija hapa sasa kwenye hii post nyingine ambayo Tiffah na Nillan wameonekana wakicheza pamoja hapa, jamani uchezaji wa Nillan he. Sasa hii Tiffah pamoja na Nillan wote wameweza kushare kwenye posti zao. Hapa Tiffah aliandika give credit to Nillan aka Babs, he's coming through with the moves. Unaona? Kwa hiyo watu wengi sana wakapenda hiki ambacho watoto wamekuwa wakikifanya, wakipata extra time basi wanajiburudisha na furaha yao ama burudani yao ni kucheza. Ndio maana mara nyingi sana huwa wanafanya kile ambacho wanakipenda. Huyu aliandika so lovely watching them, yani kwamba anapenda kweli kweli ama inapendeza kuwatazama. Mwingine akamwambia Tiffah kashaanza ota tunyonyo, jamani, ni kwamba Tiffah kashaanza kuwa mkubwa mkubwa, yani tunononono vishaanza kuota. Mwingine alicomment akasema Nillan mbona kama amepigwa shot the way anavyocheza. Mwingine alicomment akasema Tiffah ni professional dancer automatical. Mwingine akasema Nillan is pretty relaxed and effortless. Lakini mwingine alicomment akasema handsome ni you look cute together. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba Tiffah now, yani no to dance, even Nillan is doing the best. Wow, Nillan and Tiffah. Mwingine alicomment akasema mpambano bado ni mkali sana, mimi mwenyewe niko huku bado najipambania. Lakini mwingine alicomment akasema Tiffah she's stress killer, I love it. Yani kwamba ukiwa na stress tu basi fika kwenye page ya Tiffah pale uweze kutoa hizo stress zao, sababu kuna vituko vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya. Mwingine aliandika happy kids, lakini mwingine alicomment akasema wanafanana sana hawa watoto, Nillan macho sasa. Yani watoto wanafanana. Mwingine akaandika Tiffah akashindikana. Mwingine akaandika Nillan asante kwa kushiriki. Mwingine akaandika Tiffah Moza Diamond tupu, yani namna ambavyo anacheza Tiffah, yani ni kama Diamond Platnumz kabisa, swaga zake na hivyo vyote anavyofanya. Mwingine alicomment akasema Tiffah just kid my confidence in dancing. Mwingine alicomment akasema watoto wanakuwa faster kama broiler. Yani watoto wa juzi tu, lakini sasa hivi ukiwatazama ni wanakuwa kweli kweli. Mwingine alicomment akasema yani Tiffah, yani yeye na mziki damdam hadi kudansi. Mwingine akasema Tiffah ameota tunyonyo mashallah. Mwingine akaandika Tiffah kaanza kuota maziwa jamani. Nani mwingine ameona Tiffah na vimaziwa vidogo vya asasi jamani. Kila mmoja anazungumza kwamba Tiffah amemuona na vichuchu vichuchu hapa. Haya. Kwa ndicho ambacho kinaonekana. Watoto wa baba na mama mmoja nawapenda sana, Mungu awatunze vyema watoto wa Simba. Mwingine alicomment akasema Simba Tiffah atakuwa official dancer wa Zuchu inshallah, share the talent. Diamond Platnumz akamtagi Diamond pamoja na Zuchu. Mwingine alicomment akasema bila shaka Mama Dangote alipokuwa mdogo alikuwa kama Tiffah. Yani kwamba Mama Dangote alikuwa na viashiria vya kupenda mziki, kucheza, na ndio maana hata alipomzaa Diamond Platnumz naye akawa anapenda mziki, na hata uzao wa Diamond Platnumz nao pia unapenda mziki. Tiffah mtoto wa Dangote. Hivyo watu wengi sana wamecomment kuonyesha kupendezeshwa na hiki ambacho Tiffah na Nillan wanakifanya hapo, lakini vile vile na hiyo posti ambayo Diamond Platnumz ameonekana kuipenda ya binti yake, akaandika My Miss World. Achilia comment yako juu ya hayo kuhusu Diamond na watoto wake, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea.